Hivi vigoli upati. Ndio maana kuta Mpanzu alikosa magoli mengi na leo huyo ni kipa wa Dodoma. Lakini mechi hii ya leo sio yeye tu. Wachezaji wale walioingia kipindi cha pili nao walionyesha ubora mkubwa sana ndani ya Dodoma Jiji. Leo hii mechi tumeshinda kwa sababu ya maombi ya Mungu tu.
Leo sio uwezo wa Simba.
Tumeshinda kwa sababu ya maombi. Nakwambia hivi, hii mechi ya leo ilikuwa ni ngumu mno. Mechi kwa tunaenda kuiacha iwe sare. Ndio ubingwa leo tulikuwa tunaenda kuachana nao leo rasmi. Lakini tunashukuru Mungu tumeweza kupata ushindi siku ya leo.
Game la alama mbili hivi sasa.
Game la mbili aliweza hilo liko vile vile. Yeye atakuja kudondokea kwingine ambako hakutarajia.
Kwa nani sasa?
Hiyo hatumtaji, hiyo ni kodi. Yanga anaweza kudondokea sehemu ambako kumtarajia. Na bingwa nchi hii bado ni Simba. Bingwa nchi hii ni Simba Sports Club. Hilo ni tangazo, Simba bingwa. Leo tumerudi kuongoza ligi kama kawaida. Hiyo unataka utaki, Simba anaongoza ligi.
Ni kama viewers pale juu.
Ya ndio kawaida yetu, sisi tunarudi tunaongoza ligi.
Yanga bado hajacheza lakini.
Na sisi tutachukua ubingwa kama Arsenal walivyochukua. Vile vile. Atatereza na Simba tunapitia hapo hapo, Simba bingwa. Na dalili zote tushaziona kwamba Simba mwaka huu ni bingwa. Na hakuna dalili ambayo inaonyesha Simba sio bingwa mwaka huu. Dalili ya kwanza, Yanga mwaka huu tumemfunga. Tumefungwa tuna miaka karibu mitatu Yanga tuje kumfunga, lakini mwaka huu tumemfunga. Haijalishi ni mashindano gani. Yanga tumetoa naye sare mara mbili mfululizo. Sasa Simba kwani asibebe ubingwa? Simba ubingwa lazima achukue, kwa sababu ukiangalia na magoli bora safari ametoka upande wa Simba. Ukimwangalia Chama ndo kafunga magoli bora sana kwenye nchi hii na magoli ambayo yanasimuliwa duniani. Ni goli ambalo limefungwa na Chama. Pili, kachukua tunzo nyingi sana Chama. Si umeelewa? Yeye ndo mchezaji wa kwanza kuchukua tunzo 5 mfululizo. Kwa hiyo kama Simba inastahili kuchukua ubingwa, na Simba isipochukua ubingwa itakuwa ni bahati mbaya sana.
Simba
Anastahili achukue ubingwa. Tunzo bora kwa mara 5 mfululizo ndio imetokea upande wa Simba. Haijawahi kutoka kwa timu yoyote. Goli bora ambalo linasimuliwa duniani limetoka upande wa Simba.
wanasema goli la Chama la kawaida, goli la Poka mchezaji wa JKT Tanzania ni goli bora zaidi.
Hizo ni hadithi za kuweza kujitetea. Goli ambalo CNN wameliposti mpaka leo ni la Chama tu. Na CNN waga waposti magoli ambayo sio wenyewe. Wanapenda kuposti magoli ambayo ni standard. Ndio goli ambalo Chama ameweza kuscore. Na ubingwa wa mwaka huu ni hiyo nawaambia watu hawajajua. Tutatoa ratiba ya kwenda kulitembeza kombe mapema. Pili, tutasherehekea wiki nzima Simba Sports Club kwa ajili ya ubingwa wa mwaka huu. Na watu kueleza kama hawakuelewi, watu wanakuona kama chizi. Wakati nawaambia Simba atachukua ubingwa, Simba Yanga anaongoza kwa pointi 8. Leo kabakisha 2. Na Mungu saidia, kuna mechi kama mbili hapa. Yanga kuna moja ataachana nayo.
Mechi ipi sasa?
Sitaki kutaja. Kuna mechi moja Yanga ataachana nayo. Na ndio Simba hiyo inaenda kuchukua ubingwa mwaka huu.
Nyinyi mnasema mechi ya Azam, wana Simba wenyewe.
Azam hakuna, wewe unajaribu kunitafuta. Sijasema Azam. Ila Yanga kuna mechi atadondosha. Ya hatutaki kusema kwamba ni mechi gani. Hiyo ni kama kodi ya mwaka huu.
Leo Elie Mpanzu anaibuka kuwa mchezaji bora.
Elie Mpanzu leo kakosa magoli mengi na huyo huyo kaja katupa goli. Leo asingefunga ile goli, yeye ndo tarudia angeonekana kwamba ndiye sababisha magoli mengi tuweze kuyapata siku ya leo. Ubingwa wa Simba utaamuliwa kwa mechi mbili zinazokuja ambazo Yanga atacheza.
Mechi ipi sasa?
Sijui mechi mbili ambazo Yanga atacheza ndio ubingwa ambao utaamuliwa Simba, ubingwa wake utaamuliwa hapo hapo. Na hii mechi usione hivi, ukiona mipira inakataa kuingia kwenye nyavu, usifikiri kwamba kazi ilikuwa nyepesi. Kazi ilikuwa kubwa.
Kazi ipi sasa?
Wenyewe tunajua.
Au matezeo wamechezeshwa?
Goli la huku mipira inakataa, inakatwa na upepo, haitaki kuingia kwenye nyavu. Goli inagonga mwamba linarudi. Si umeelewa? Penalty inapatikana, haitaki kuingia kwenye nyavu.
Wanasema penalti ya mazonge mazonge.
Hata kama unasema mazonge mazonge, lakini ndio penalty iliyopatikana Simba kuipa point 3. Kautema mtu, Kibsawala kaja kamalizia, Simba kachukua point 3. Kwa hiyo tunashukuru sana Simba kupata point 3 za jasho. Hizi ndio point 3 sasa za jasho, sio point 3 jepesi. Ukisema tumebebwa si kweli. Si kweli. Si kilichotokea leo ni kwamba ubora wa Simba ndio umeamua. Mtu kadondoshwa kwenye boxi, mtu kascore penalty, penalty imeshindikana, Elie Mpanzu kwa jirani akascore kwa goli, ndio kilichofanyika siku hii ya leo.
Wachambuzi wanadai kwamba halikupaswa kuwa goli halali kwa sababu Elie Mpanzu alikuwa ndani ya boksi pia ambapo alikuwa hastahili kuwepo.
Ni maneno ya watu bado na maneno yao. Lakini yote juu ya yote Simba leo kazoa point 3. Na Simba kakaa kileleni. Na Simba anaongoza ligi mpaka mida hii. Mpaka tuenda mitamboni. Pakitokea la kutokea Simba bingwa.
Wakitokea
La kutokea Simba bingwa.